Ni lazima kila mwenyekiti wa mtaa, mtendaji wake na kamati ya usalama ihakiki panakuwa na kanzidata ya wakazi wake, yaani daftari la orodha ya wakazi, kila mkazi awepo kwenye daftari. Lakini lazima kuimarisha mifumo ya nyumba kumi, mabalozi tulionao, kuwatambua watu wanaoishi nao. Yoyote anayeingia aripoti kwako kwa mwenyekiti. Na kama utakuwa na mtu ambaye amekuja, ni lazima awe na barua anakotoka, kutoka kwenye serikali aliyokuwa anaishi, kwamba ni mtu salama, mnaweza kumkampokea. Kama hana, mfanye aende akafuate, usikae naye. Yawezekana ni jambazi au kwa alikimbizwa au sio mkazi wa nchi hiyo. Lakini kutambua na kuwa na taarifa za wapangaji wote ambao wamepanga kwenye maeneo yenu. Kuna watu wana nyumba zao lakini wamepangisha watu. Tambueni watu walioko ndani. Kazi yako mwenyekiti na kamati yako kuhakikisha mmewatambua. Lakini pia kujiridhisha na wageni wote wanaoingia kwenye eneo lako la kiutawala. Amekuja leo kama ni mgeni aripoti kwako. Na ndivyo tunavyotakiwa kuishi. Bwana, mimi fulani bin fulani amekuja mdogo wangu atakuwepo ndani ya miezi miwili hapa, alafu baada hapo anaondoka. Jiridhishe. Sio amekaa tu unasema ni ndugu yangu sasa ningefanyaje? Lakini nimesema usalama ni jukumu la kila mwananchi, kila wakisimamiwa na wenyeviti wa maeneo husika na kamati za usalama za mitaa. Lakini amani ni kipaumbele chetu namba moja. Tusikubali kukichezea. Mambo mengine yote yatafuata, lakini amani ndio kipaumbele namba moja. Lakini jambo lingine nimesema tunahitaji ushirikiano kutoka kwenu kwenye mfumo wa kawaida kuanzia ngazi za chini za balozi. Ndio maana nasema mshirikishe balozi wenu, mwenyekiti wa mtaa kupitia kamati yako ya usalama ya mtaa. Utaenda kwa kata, tunao mapolisi kata tumewekewa katika kila kata. Kuna jambo ripoti kwao. Umeona hatua zichukuliwe, ripoti juu. Afisa tarafa yupo, magavana wako hapa. Toa taarifa na baadaye zitafika kwangu. Lakini pia hata mimi ukiona unataka kwenda haraka, nipigie simu, kuna taarifa ya uhalifu. Alafu mimi nitaagiza vyombo vyangu vifike eneo husika. Na nimekuwa nikifanya hivyo kwa baadhi ya wenyeviti ambao walikuwa wakifanya na wananchi ambao walikuwa wakitoa taarifa, ili tuweze kulinda amani na utulivu wa eneo letu, ili tuweze kutimiza wajibu wetu wa msingi kama kamati za ulinzi na usalama za mitaa. Nimeeleweka vizuri? Hayo kila mmoja akazingatia. Kila mmoja akafanyaje? Jeshi la akiba hili tunafundisha kwenye kila kata ili aje afanye kazi kwenye maeneo yenu. Yawasaidie wananchi, sio kuwageuzia mtutu. Yende kawasaidia wananchi kwenye changamoto ambazo zinatokea za kiusalama kwenye maeneo yenu. Mshauri wa jeshi la akiba atazungumza kwa ufupi kuonyesha ni namna gani wanawafundisha hawa na waje wafanye nini kwenye wananchi. Tukifanya hivyo kwa pamoja tutakuwa salama sana.
Sasa basi, kama wananchi mna jukumu kwanza la kuwatambua wageni wote wanavyokuwa wanafika kwenye maeneo, vijiji pamoja na mitaa. Muwatambue, na mkiwatambua kama ni mgeni na akiwa kama hana nyaraka yoyote, ninyi kama wananchi mna jukumu la kuwalipotisha kwenye ofisi za uhamiaji
zenu. Sisi tunawafundisha mafunzo ya kijeshi kwa ajili ya kuwasaidieni huko mliko. Wako wanapokuwa vijijini wako chini ya mwenyekiti. Kwa hiyo unapopata tatizo usisite kuwaelezea hao vijana, toa taarifa, ikiwezekana leta taarifa polisi au toa taarifa kwa hao vijana, watakusaidia. Ndugu mwenyekiti, hao watu wako chini yenu, tunawafundisha wawe kwenu, wawasaidie kazi.
Kituo cha polisi hapo Bomani au kituo cha polisi basi stendi. Kama una taarifa ya uhalifu wote, fika pale, elezea, tutalifanyia kazi. Lakini pia kila kata ina polisi kata. Namba zetu za simu zipo kwa watendaji na wenye viti wa mitaa. Msisite kutupigia, sisi milango yetu iko wazi.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024, watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls.
Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. Mwera Vision Pre and Primary School inayopatikana uwanja wa ndege Rebu, jirani na chuo cha ufundi Tarime VTC, wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania, inawatangazia nafasi za kujiunga na masomo ya darasa la awali mpaka darasa la saba kwa kutwa na bweni. Shule inafundisha masomo ya Kifaransa na Kichina. Shule ina mkondo wa amali katika fani za kompyuta, ufundi umeme na cherehani. Wanafunzi watasoma bure, lakini pia kuna mafunzo ya Kwankido International, yani karate, kuanzia darasa la tatu. Vipaumbele vyetu ni Mungu, taaluma na nidhamu. Shule inafanya vizuri katika mitihani ya kitaifa kila mwaka. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0768 90 16 41 au 0775 90 16 41. Ada zetu ni nafuu mno na zinalipwa kwa awamu. Wote mnakaribishwa.